Mtaitikia anitukane tena? Si anikome, anikome kabisa, pepo mbaya. Sasa huyo mshenzi juzi amekuja hapa kunitukana na mama yangu. Can you imagine ananitukana na mama yangu? Hiyo ni sawa wa mama kweli? Mwanaume hana adabu kabisa, hana adabu kwa wamama. Ameshindwa na wanaume wenzake, amekuja kunini mama. Aliniangalia akaona mimi ni mdogo, atakuja kunitukana. Kwa hivyo tumwambie hizo tabia zake mbovu asilete Nakuru. Nilimwambia akikuja Nakuru awe na manners, lakini nilimwangalia, yani hana adabu kabisa. Ananitukana Nakuru mpaka anaenda kunitukana Nyahururu, hata hajui mipaka iko wapi. Lakini nikimwangalia ni mtu hana ajenda. Hakuambia watu wa Nakuru kama anataka kiti atatufanyia nini. Ajenda yake tu ni kupiga wamama, ajenda yake tu ni propaganda za William Ruto. Lakini pia tuliambiwa, si mliona alitolewa kwa kiti na alitolewa na MPs wote? Ni kwa sababu pia hata wewe ukimwangalia huyo mtu kweli ana akili timamu? Hata akili ya hata kidogo, si ndio? Kwa hivyo sisi tutaendelea kufanya kazi na ambiwe hatumuogopi na hatukome, na ajue Nakuru hatutaki siasa za ukabila. Sisi kama Nakuru tunakaa vizuri kama dada na ndugu, na hatutaki watu wakuja kutukosanisha. Sawa sawa, na mnashikilia William Ruto. Sasa nilikuwa na swali moja nikimalizia. Nyinyi watu wa Nakuru Town East, Mheshimiwa Gikaria mlimchagua mara ngapi? Mara tatu. Haya, watu wa Nakuru Town West mmechagua Arama mara ngapi? Mara tatu, si ndio? Haya, uteremke pale Njoro, wamechagua Charity Kathambi mara ngapi? Mara mbili, si ndio? Pale Molo wamechagua KK mara ngapi? Mara mbili, si ndio? Pale Subukia wamechagua Gachobe mara ngapi? Kule Kuresoi South wamechagua Mwalimu mara ngapi? Sasa niwaulize nyinyi, hii kiti ya gavana kwani ina nuksi gani? 2013 mkachagua, si ndio? 2017 tena mkatoa mkaleta mwingine. 2022 sasa raundi hii mnataka